Kuna hii hapa orodha ambayo imetolewa na Boomplay Tanzania, na hii ni orodha ya album 10 ambazo zimefanya vizuri Tanzania kwa mwezi Septemba 2023, kwa maana ya mwezi ulioisha, mwezi wa 9, au sio bana? Sasa hapa kuna album 10 ambazo zimefanya vizuri na wakaandika hizi ndiyo album kali zilizofanya vizuri mwezi Septemba 2023. Wakaendelea kwa kusema endelea kusikiliza albamu hizi na project nyingine kwenye Boomplay, au sio? Lakini hapa chini wakasema chati hii inatokana na idadi ya streams kwenye Boomplay nchini Tanzania kwa mwezi Septemba 2023. Streams za Boomplay zinahesabika kwenye chati za Billboard, umeelewa? So yaweza kuwa hizi album hapo baadaye zikafanya vizuri kwenye Billboard, au sio bana? So kuna hizi hapa albamu 10 ambazo zimetoka. Albamu ya 10 ikiwa ni Love Damin ya kwake Burna Boy kutokea Nigeria. Albamu namba 9 ni ya kwake Mario inaitwa The Kid You Know. Album namba 8 ni albamu ya kwake Omah Lay, albamu inaitwa Boy Alone. Album namba 7 kutokea kwake Alikiba all the way from Kings Music, albamu inaitwa Only One King. Album namba 6 ni ya Lucky Dube ambayo inaitwa The Life and Times of Fifth Birthday Edition. Lakini pia album namba 5 ni ya kwake Harmonize inaitwa High School. Album namba 4 ni ya kwake Ruger inaitwa Rule the World, au sio? Album namba 3 ni ya kwake Barnaba Classic inaitwa Love Sound Different. Namba 2 ni ya kwake Mbosso Khan Mshedede, album inaitwa Khan. Album namba 1 ndio amenifanya nikuletee hii story, au sio? Album namba 1 inaitwa Made for Us ya kwake Harmonize. Lakini pia hata ukipita kwenye comment wengine wanasema kwani hii album haina wapinzani, mbona haitoki hapo? Wakizungumzia album ya Harmonize Made for Us imekuwa ikikimbiza sana kwenye sims za Boomplay, na huyu anasema Harmonize anawaburuza namba 1, au sio? Huyu anasema ndugu yetu Domo hajatoa album kweli, mbona hayumo? Umeelewa vizuri. Sasa Harmonize hajaichukulia simple hii bwana. Harmonize ameandika kwamba yeye anaona kama hakuna upinzani hasa kwenye hizi issue za album, na amezungumza kwamba anachotaka kukifanya ndo hiki hapa, au vipi? Kupitia Insta story yeye amezungumza kwamba dropping 2 albums one night this year global, ambayo ni album namba 1, lakini pia ya pili itakuwa ni Pure Bongo Flava inshallah, then nitaachana na hizi mambo za album. Nimegundua huku ushindani sio mkubwa sana, kwa sababu kwenye namba 1 pia amekuwa akiwaburuza sana, ama Made for Us imekuwa ikifanya vizuri sana ya Harmonize kwa upande wa Tanzania kwenye streams za Boomplay. Kwa hiyo amesema kwamba ataachia album 2 kwenye usiku mmoja, umeelewa vizuri, moja ikiwa ni ya global kwa maana ya worldwide, sijajua kama temba Kiingereza ama ni nini na vitu kama hivyo, ili iende global. Lakini ya pili amezungumza ni kwamba Pure Bongo Flava, then akishaachia hizo album 2 basi atastaafu ama ataachana kabisa na hizi mambo za kutoa album, kwa sababu amegundua kwamba hana wapinzani, kwa sababu amekuwa akiwaburuza sana. Umeelewa vizuri. Ndio hivyo, huyu anasema mimi nasema kama kuna mtu yupo karibu huyu mjamaa amsaidie, ana msongo wa mawazo, ana ugonjwa wa mawazo, huyu hayupo sawa. Hiyo ni comment ya mdau ambaye amesema hivyo. Huyu anasema huyu naye huwa ajielewi, unatoa album 2 alafu amna hata moja itafana, au sio bwana? So Harmonize yeye kwa upande wake amezungumza hivyo kwamba hana upinzani kwenye upande huu wa album, kwa sababu amekuwa akiwaburuza sana hasa wasanii wa Tanzania kwenye issue ya streams na vitu kama hivyo kwenye numbers, hasa hapo Boomplay. Mtazamo wako ni upi? Tuambie kwenye comment. Hapa ni VOT ENT.